Lakini kumbuka tu kwamba kwa hivi sasa tumeingia kwenye upande wa kivumbi. Jobwe, tulitoka kumsikiliza Pena Teka hapa, na Pena Teka anachoamini yeye, matarajio yake makubwa ni kuona quality inaenda kuamua, akiwa anaamini kwamba tupo katika ubora fulani mzuri tu ukiwalinganisha na wapinzani wetu katika mechi ya leo.
Ndio.
Wewe unasemaje? Naye anasema wakati fulani anakuwa hawaamini amini sana Stars. Wakati fulani unaweza ukatarajia kuna kitu, lakini baadaye mambo yakawa ni tofauti.
Unaweza ukamlaumu Hatim, lakini anaweza kawa yuko sawa kwa upande wake. Yeye swala la kuonyesha mashaka au kuwa na mashaka nalo ni kutokana na kwamba labda kuna nyakati ambazo alishawahi kuweka matarajio yake na vitu vikawa ndivyo sivyo. Na sidhani kama ni Hatim peke yake, ila kuna Watanzania wengi wenye mtazamo kama aliyokuwa na Hatim juu ya hilo. Na ndio sababu pia hata attendance ya mashabiki kwenye mechi za Taifa Stars pia ni ya kuhesabika, sio ya kuridhisha, maana yangu.
Ndio.
Umeelewa? Lakini mbali na yote, kwenye mchezo wa leo umuhimu wake, yani umuhimu mwingine unakuja ni mchezo wa kwanza wa qualification, si ndio? Mchezo wa kwanza wa qualification. Kwa hiyo tunapaswa kuchukua alama tatu kwa namna yoyote ile against Ethiopia ambao historically Hatim ametoka kuzungumza kwamba wameshawahi kuwa mabingwa wa CAF AFCON, si ndio?
Ndio.
Lakini I'm sure none of them kati yao ambao wapo hapa sasa hawajawahi kuishuhudia timu yao ikichukua huo ubingwa katika wale wanaocheza leo, watakaocheza leo hamna hata mmoja ambaye aliwahi kushuhudia hiyo timu ikichukua huo ubingwa, na wao pia hawajawahi kuishuhudia Ethiopia ikiwa kubwa kama ambavyo inaweza ikawa inazungumzwa.
Mwaka 62.
Lakini na wao Ethiopia kukosa kuwepo kwenye AFCON za hivi karibuni si kwa bahati mbaya, bali ni kutokana na ubora duni waliokuwa nao kwa wakati huu wa sasa hivi. Kama una rekodi ya kucheza mechi 11 za kiushindani bila kupata ushindi, inaeleza kila kitu. Sijui kama umeelewa.
Ndio.
Inaeleza, yani inaeleza. Kwenye mechi 11 za kiushindani haujapata ushindi. Achana na mechi za kirafiki, mchezo wake wa mwisho kashinda, mchezo wake wa mwisho wa kirafiki kashinda nadhani ni March mwaka huu 2024.
Ndio.
Ni mchezo wa kirafiki. Lakini kwenye mechi za kiushindani 11 straight hajui kushinda. Umeona? Na huu ni mchezo mwingine wa kiushindani tena, na akiwa ugenini dhidi ya Taifa Stars ambayo tunazungumza kwamba imepata kushiriki AFCON mbili za hivi karibuni. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kuonyesha ubora wetu mbele ya wapinzani kama hawa Ethiopia.
Ndio.
Mbele ya wapinzani kama hawa tunatakiwa tuanze kuwaonyesha kwamba daraja letu na lao kidogo liko tofauti. Kwa hiyo mi binafsi naweza nikawa niko kwenye sehemu ya kutarajia alama tatu kwenye mchezo wa leo.
Alama tatu.
Ya pengine alama tatu na goli za kuridhisha.
Okay.
Nikisema goli za kuridhisha sio maana ya kwamba lazima ziwe 5, lazima ziwe 4, hapana. Inaweza ikawa kuanzia 2 na zitakapoishia. Lakini itakuwa ni pia jambo la kusikitisha kama tutapata ushindi wa kusuasua. Kwa sababu hivi vitu vinamata.
Ndio.
Kumfunga mtu goli za kutosha vinasaidia, vina build confidence. Tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya Guinea. Siku si nyingi. Lakini kama tutakuwa tumetuma salamu hafifu kuelekea kwa Guinea, Guinea atakuwa anajua okay, naweza nikakabiliana na Tanzania.